Mimi naitwa Mwalimu Julius Nestori, mkurugenzi wa usimamizi wa elimu ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye ninasimamia kuanzia eneo la awali, msingi pamoja na sekondari hadi kidato cha sita. Katika mkoa huu wa Morogoro, katika ziara hii tuliyoifanya, tulikuwa tunafuatilia maelekezo mbalimbali ya serikali ambayo yamekuwa yakitolewa hususan katika elimu ya awali kufuatia kuwepo wa mtaala mpya ambao kwa mara ya kwanza baada ya uhuru tumekuwa sasa na mtaala wa elimu ya awali. Tumekuwa na mafunzo kwa walimu zaidi ya 2800 kwa ajili ya mafunzo ya mtaala mpya wa elimu ya awali, lakini pia ziko fedha ambazo zimekuwa zikiletwa kwa ajili ya elimu bila malipo, ambako kuanzia mwaka jana wanafunzi wote wanaosoma elimu ya awali wamekuwa wakitengewa pia fedha hizo. Kwa hiyo tulitaka tulijiridhishe katika ziara hii kwamba fedha hizo zinatumika kwa ajili ya kuwahudumia watoto hawa, kwamba vifaa vya kufundishia vinapatikana, lakini pia kupitia mafunzo tuliwafundisha jinsi ya kufaragua na kuwa na zana ambazo zinatokana na rasilimali tulizonazo hapa nchini. Shule hii ya Madizini ambako tunamalizia ziara hii imejifunza kwamba mafunzo yaliyotolewa na serikali yanafanya kazi, walimu wanajituma, pamoja na madarasa kuwa makubwa kidogo kwa madarasa ya awali, lakini walimu tumeona kwamba sasa wameanza kutuelewa. Tulitoa maelekezo kwamba kila mbao za darasa la awali pamoja na mbao za darasa la kwanza na la pili ziwe na maeneo matatu. Kulia iwepo kona ya kuhesabu ambayo itakuwa na vyumba, katikati ni kwa ajili ya matumizi ya mwalimu, lakini pia kulia itakuwa ni kona ya kuhesabu. Hizo kona tumeziona kwenye mbao. Lakini pia tulisema darasa la awali litakuwa na kona ya michezo, litakuwa na kona ya kuhesabu, litakuwa na kona ya lugha. Hayo yote nimeyaona katika darasa hili ambalo linaweza kuongea lenyewe. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa walimu wenzangu, hususan wale wa elimu ya awali, kwamba kupitia mtaala na maelekezo yote waliopewa waendelee kuyatumia ili tujenge msingi kabisa watoto wetu. Madarasa yakipendeza, wakiwa na vifaa vya kujifunzia, watoto watapenda shule wakiwa bado wadogo, na kwa hiyo inaweza ikawasaidia hata kupunguza utoro na baadaye kuendelea na elimu yao. Mwisho kabisa, naomba tu nichukue nafasi hii niwashukuru sana walimu wenzangu na wasimamizi wa elimu ambao tumekuwa tukifuatilia baada ya sera na miongozo kutoka Wizara ya Elimu. Sisi tumekuwa wasimamizi wakuu katika elimu hii, na naomba nichukue nafasi hii niushukuru zaidi sana mkoa wa Morogoro kwa mapinduzi makubwa yanayofanyika hasa baada ya mabadiliko haya ya uongozi. Ninakiri kwamba pamoja na ufaulu wao kupanda, lakini miundombinu sasa inasimamiwa iwavyo, lakini pia wametuteulia watu wazuri, walimu wakuu, maafisa elimu kata pamoja na wakuu wa shule ambao wanaweza wakafanya kazi kadri inavyowezekana. Mwisho kabisa, nataka nishukuru Children in Crossfire ambao wametuunga mkono katika eneo hili la elimu ya awali kwa hapa Morogoro, wakisaidiwa na DCO kwa maana ya wakala wao ambao wanawasaidia. Watu hawa wanafanya kazi kubwa, na mimi ninaamini kwamba serikali inaheshimu sana msaada wao wanaotoa. Asanteni sana.